Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutokutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu Azuchule. Zuchu bana, kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye page moja udaku. Kanaonekana kako happy, lakini wanasema kwamba mwanaume wako akakuacha kaenda zake Rwanda, alafu wewe unakaa tu hapa. Diamond inaonekana masuala ya mapenzi na kazi huwa hataki kuchanganya kabisa. Yaani kama sehemu anaenda kwa ajili ya kazi ni kazi kazi. Yale mapenzi ya zamani mara na Wema Sepetu wanafungiana ndani, kama kuna show yoyote Diamond yuko lazima I cancel ili tu aweze kumfurahisha mpenzi wake. Hayo mambo ameshayaacha, lakini watu wanasema kwamba ni kwa sababu tu Zuchu hapendwi sana kivile. Kwa sababu angekuwa ni mwanamke wake mwingine basi angekuwa anazulula naye, lakini Diamond sidhani kama huwa ana tabia ya kama mnaenda sehemu kwa ajili ya kitu fulani maalum mtaenda. Ndio maana Zuchu aliweza kupeleka mpaka Paris, Ufaransa, tukawaona wakiwa wanapiga piga mapicha wakizunguka sehemu tofauti tofauti ya dunia. Lakini Diamond kama anaenda kwenye shughuli ya kikazi huwa hanaga muda wa kumchukua mwanamke wake waende wote. Na miongoni mwa sababu ambayo inasemekana Tanasha Donna Oketch aliamua kujiondoa kwa Diamond ni kwa sababu Diamond hakumpa attention. Yeye akitaka kila sehemu ambayo Diamond anakuwa anaenda basi waende wote, alafu akifika jukwani ampandishe. Zuchu na sorry, Tanasha naye pia labda ajaribu kumwimba kidogo au atambulishe kwamba huyu ni mpenzi wangu. Hicho ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch alikuwa akikitaka, lakini Diamond akawa anaenda ma USA, anaenda peke yake. Kumbe mrembo Tanasha Donna Oketch alikuwa akitaka kila sehemu ambapo Diamond akiwa anaenda basi waende pamoja. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo ilimfanya Tanasha Donna Oketch akaona kwamba huyu mwanaume hanipendi, ni bora tu nijirudie zetu Kenya. Maanake akalose interest Diamond kuwa na Tanasha, kila mmoja akachukua time yake. Sasa Zuchu kuonekana kama vile Diamond anakuwa anaenda Luti peke yake, ameenda Rwanda peke yake, akarudi tena, amerudi tena Rwanda. Hicho kitu wanasema kwamba ni kama vile Zuchu hapati nafasi ya kumfaidi sana huyu mwanaume, kwa sababu kule kule ambako ndo anakokuwa anaenda kufanya shows kinaweza kusababisha Diamond akawa anapata wanawake wengine na akawa anamcheat. Kama kweli Zuchu angekuwa anapambania penzi lake angekuwa anamfuata kila mahali. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Zuchu ameweza kuacha airport pale, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam baada ya kumaliza kutoa utambulisho wa wasanii ambao watakuwa pale watakaokuwa na kwenye Wasafi Festival mwaka 2023 mwaka huu watakapoanza kukinukisha kule Nangwanda sijaona ndani ya jiji la Mtwara. Tuone kwanza video.
Hi, Zuchu. Hi. Hi, Zuchu. Hi.
Kama mtaka kuangalia, huyu akaja kusema kwamba ila Diamond jamani kamwacha Zuchu Mwanza, yeye yuko zake Kigali. Mie nisingeweza kabisa, ningetembea naye. Yaani niko razi popote alipo na mimi niwepo, ulipo tupo. Wasema mbona penzi la Zuchu na Diamond lina ukimya sana jamani. Mbona penzi la Zuchu na Diamond lina kunyima usingizi jamani? Mbona kila siku unazungumzia tu hili hili penzi? Jela kwako likoje? Lina hali gani huko liliko? Kila siku ni Zuchu Zuchu Zuchu. Wanasema kwamba next time nenda na yeye. We kama unamuona Zuchu anafaidi sana, basi wewe ndo uende uchukue nafasi ya Zuchu umfuate Diamond popote ambapo atakuwa anaenda. Sio lazima kufuatana fuatana kila siku. Wasema sasa si bora Zuchu kamwacha mama yake na Esma plus Romy Jons da, alafu kaenda Rwanda, baadaye karudi Mwanza kumuona Zuchu tena kaenda Rwanda. Mimi naona hapo wa kumhurumia ni familia yake. Yaani Diamond wa kumhurumia ni Mama Dangote, lakini Zuchu yeye kamuona Mwanza. Sasa je, Esma, Mama Dangote na RJ za DJ wanajisikiaje Diamond kuwa na wacha anaenda Rwanda? Wanasema kwamba una vituko wewe jamani. Da, sasa kwamba Rwanda visu vikali. Yeye amwache tu sasa, amwache tu alafu aende peke yake aone kitakachomkuta. Kule kuna pisi kali sana. Rwanda wamebarikiwa kuwa na warembo wazuri. Endelea sasa kukaa hivyo hivyo. Bora hata kama huna pesa ya kulipia ya ticket. Kama amekataa kulipia ticket, Basi wewe chukua pesa yako ulipe ticket uweze kwenda. Unasema kwamba Rwanda Diamond hawezi kwenda na mwanamke wa hivyo kwa sababu kule kuna pisi kali sana, ndio maana ameamua kumwacha tu kwa kofia, atakuja kukosa pisi kali kwa sababu ya Zuchu. Wasema ndio maana sio wewe, yani Diamond hawezi kudeti na Zuchu. Jamani niwaambie tu ukweli, hawa ni kazi. Ndio maana Diamond Platnumz yeye yuko busy na kazi, anatumia muda mwingi mkubwa kwa ajili ya kazi na sio hayo mapenzi ambayo nyie mnayafikiria. Diamond ameshatoka huko, hana hizo mambo za kujipendekeza na kutembea na mwanamke ambaye anajua kabisa hana lolote. Sasa wanasemaje? Nasemaje? Mwaka huu Zuchu atasoma kila rangi na ataona kila kituko katika dunia hii. Maana anajua kujipendekeza, lakini Diamond Platnumz ni kama vile anawafungia vioo kwa aina moja hivi. Wanasema kwamba kwani shida ni nini jamani? Mwacheni, shida sio za kwake, labda shida ni za kwenu, lakini yeye Zuchu ameona amwache mwanaume akafanye kazi, sio kufatana fatana, mnafatana fatana kama watoto wadogo. Haya mapenzi ya ni ya kizamani, wacheni watu wakafanye kazi, waingize pesa. Hayo mengine ni ya kwenu, ila wao wanachoangalia ni pesa imeingia, mengine tunawaachia wao. Mengine tunawaachia wao, nyie ongeeni yote, mkimaliza mtulie mkalale kabisa. Watu kwamba shida sio hivyo jamani, shida ni kwamba wanaforce vitu ambavyo haviwezekaniki. Kwani kwenda naye sehemu yoyote ndo kwamba ni kumaanisha nampenda? Unaweza kwenda naye sehemu yoyote, lakini kama mtu muelewi, humpendi, mkabaki hivyo hivyo tu. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka umetoka hapo chini sipo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe baadaye kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. Mimi ni Mr. Update wako, naitwa Kelly, na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa wewe mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo kila siku endao kwa Mungu tunahakikisha haukosi chochote kwa wakati sahihi. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi.